Huwa namfikiria Mama Simba, je, Mama Simba nimpe mtu utamu wake?
I think it's not about utamu tu.
Ah, mi sitaki bwana, sitaki kesi na mke wangu.
I think huyu Ally B, I'm proud of him kwa sababu toka nimjue sijai kusikia anaongea hivyo.
Eh. Wewe unahisi ile kesi ilikuwa ni nini?
Wewe ulifanya nini kwanza?
Kuna mshipa niliguswa, nikawa sasa sijui mimi au hey, wale wadada wana technique wale.
Pale kuna matrainer wengi.
Kwa nini hukumweka tena mwanaume?
Kwa nini kwanza niweke trainer mwanaume wakati gym ya wanawake?
Trainer hana mwili huo, lakini anamtrain mtoto mkali nini.
Vyuma, six pack. Wakifanya pa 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 vinaenda. Wewe utaruhusu ndio you are uko pale gym. Je, utaruhusu Mama Simba atrainiwe na trainer kati ya wale ambao unawajua wewe pale gym?
Hapana.
Yo yo, mambo vipi? Karibu Somewhere Katikati. Mi naitwa Mgenge Mgenge. Leo imekuwa ni wakati mzuri sana, nimekutana my brother hapa pia, lakini pia my sister, na tuko Somewhere Katikati, tunajiacha, si ndio? Eh? So karibu sana my brother, mambo vipi?
Da, mwanangu, namshukuru Mungu kaka.
Uko vizuri?
Ah, noma sana
Hivi noma sana, kwa nini nakaa kwenye
kwenye kila kitu, kwa sababu noma sana, kwa sababu je, noma sana yani,
noma sana. Basi tuiache noma sana. Nancy, mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Karibu Somewhere Katikati.
Asante, asante.
Hapa inabidi tujiache tuzungumze vitu vyetu kabisa, si ndio?
Sawa sawa.
Leo ni wakati mzuri sana. Mimi sina historia na wewe, lakini na historia na hapa, and of course, but ningetaka tuanze kutambulisha mwanamke kwanza, si ndio?
ladies first, always, always ladies first.
Ndo viongozi wa nchi, inabidi tuwape heshima.
Kabisa kabisa.
Nancy, mi ninavyofahamu Nancy ni mfanyabiashara. Nancy ni nisemeje, CEO, bosi na vitu kama hivyo.
CEO. Yeah.
Labda vitu gani vingine ambavyo maybe mimi nahitaji kuvifahamu au mfe kufahamu juu ya Nancy?
No, I think ni hivyo hivyo tu.
Mfanya biashara, CEO.
Fanya biashara ni CEO pia.
Okay, vizuri.
Yeah.
Brother hapa DJ Ally B.
Acha na mambo DJ, mimi mwenyewe ni CEO.
Okay.
Mi siwezi kubali. Mi ni CEO, sijui wa nini kaka.
Okay.
CEO maanake ni
Chief Executive Officer.
Chief Executive Officer.
Sasa
Mimi ni Chief
Executive Officer wa Simba Scratch.
Executive Academy na Ally B.
Oh yeah.
Ulikuwa unacheka nini?
Mimi nimefurahi.
Sema wewe.
Nancy wewe ni CEO wa
Gym inaitwa Fit by Onlook.
okay.
Yes.
Na ni biashara ambayo ndo iko mbele, lakini maybe kuna vitu vingine.
Ni biashara ambayo iko mbele ambayo inanitambulisha mimi kama Nancy, the owner of Fit by Onlook.
What makes you like kuwa na gym?
Because I'm so addicted na fitness. Like fitness, I mean, sorry, fitness is like everything to me.
Okay.
Yeah, so
Ulivyokozana mimi nitakuwa mimi cheki. Mbona ulivyo mnafiki? Ya maisha bana.
Wewe unamuona Ali kwenye mazoezi kwa kumtazama mwili wake.
yeah. Yes, nakutana naye sana kwenye mazoezi.
Okay. Vizuri sana. Bana, Somewhere Katikati leo nataka tuzungumze kitu cha tofauti sana kwa sababu tumekuwa tukiona vitu, tumekuwa tukiishi kwenye maisha hayo na vitu kama hivyo. Wasanii, socialites, watu maarufu wamekuwa wakijiengage na vitu tofauti tofauti, na kuna mambo ambayo tunaweza kuwa tunaya observe kuona hichi ni sawa, hichi sio sawa, hichi kinafanyika kiusahihi, hakifanyiki kiusahihi.
Yeah.
Lakini tukitazama thamani ama vitu ambavyo wanavifanya hivi socialites, wasanii, je, wanatambua thamani yao? Na kama watambui, ni nini labda wafanye, ama kwa nini hawaitumii hiyo thamani ama hiyo nafasi ambayo wanaipata kwa ajili ya kukuza brand zao na wao kuwa wakubwa? Mnahisi ni nini hasa kinatokea kwenye entertainment industry yetu?
Mi hapo labda ningesema kwa upande wangu, according with my perspective actually. Mara nyingi sana wasanii wengi sana nafikiri ni passion ya kwako binafsi first of all, kwa sababu unaweza ukasema ni management labda muda mwingine, au unaweza ukasema ni vitu labda na vitu vingi maybe. Lakini mfano hayo mimi hapa unakuta nimepewa kazi ambayo hiyo kazi alinipa kazi ndo CEO wa kampuni fulani, lakini nimekutana naye kwenye kimeo kingine fulani. Wakati Amenipa hiyo kazi, deliverance yangu ikawa poor. Pale deliverance inavyokuwa poor, inawezekana ikawa ndo kisababishi kikubwa cha wewe kupata nafasi ya kutumia umaarufu wako vizuri kwenye brand nyingine kubwa,
Okay.
kwa bila kujua ya kwamba yule alikupa kazi kuna nafasi nyingine anayo ambayo anaweza akakuweka sehemu. Sijui nimeeleweka hapo?
Nakuelewa kwamba ni unaweza kuwa unafanya kitu kiurahisi ama kwa kutokutambua thamani ya hicho kitu kikakusababisha wewe kukosa kitu fulani au kikakuharibia career yako kwa namna moja ama nyingine.
Exactly. Especially mkuta labda mimi hapa ni promoter na kampuni yangu ya agency ambayo haijulikani, nakupa kazi ya wewe kwenda kuperform sehemu fulani ambayo unatakiwa ufike saa 7, performance yako ni saa 7:30.
Okay.
Ndugu msanii anafika saa 7 au saa 8 kasoro.
Nje ya ule muda ambao
Pale pale yule promoter anamkata kwenye project zingine. Kwa sababu gani? Most of them they are not on time. Na ndo hapo sisi tunaona hawatumii umaarufu wao, kumbe ni watu ndo hawatafuti kuwapa madili
ambapo wanajiharibia wao wenyewe.
wao wenyewe.
Huyu amezungumza mtu ambaye yuko kwenye hiyo industry. Wewe kama observer ambaye unatazama.
Okay, with me, sipo kwenye industry, and but from what I see, most of the time I think it's about management. I don't know, but I feel like everything has to have management. Without management, huwezi kufanya kila kitu mwenyewe. Yani you have to have somebody ambaye anakuambia unakosea, unapatia, you know? But if you don't have mtu ambaye anakuambia hivyo vitu, you won't move anywhere. Sababu wewe mwenyewe huwezi kujiambia kwamba hapa nimekosea. Most of the time utajiona, yeah, nimekosea, but yani utaichukulia ile serious sana, lakini ukiwa na management ambao wako serious kwamba hapa unazingua.
Lakini do you think kwamba wasanii hawaoni kuna vile vitu ambavyo wanavikosea? Like amepangiwa muda saa 7:30 anafika saa 8 ama saa 7 dakika 45, 50. Yeye mwenyewe tu kibinadamu haoni kama anakosea ama haoni kama anakuwa anaenda tofauti.
I think wengi wao wanatumia ile kwamba kwa sababu ni wasanii, they are like, yani watakuwa na kwamba akifika hiyo sehemu nobody will say no because yeye ni msanii, jina lake ndo linamuuza yeye, but hawajui kwamba it's not about that. Like tukija kwenye swala kwamba la business, it's all about business. You understand that?
So tunataka kusema kwamba wasanii hawatambui thamani, wasanii au watu maarufu au socialite hawatambui thamani zao.
100%. Na cha kuongezea, kuna ambao wanajifanya wanatambua thamani zao alafu hawajui hizo thamani zao ni nini. Wapo. Unaongea naye kwenye show, labda anaweza kutaka milioni 60, alafu performance anaenda kuitoa ni ya milioni 12.
Yeah.
I get you.
Sio, umeelewa point?
Nakusikiliza vizuri sana.
Kwa hiyo mtu kujua thamani sio ile ile ya kunegotiate kwenye kwenda kuperform. Mtu kujua thamani ni kujua mimi hapa na post nini, nafanya nini. Na yani ndio maana mimi hapa siwezi kusema ni management. Kwa sababu gani? Mimi toka huko nimetoka mpaka hapa nilipofika sijawahi kuwa na management.
Okay.
Usisingizie management wewe kufikia malengo yako. Management inakusaidia kula, inakusaidia kulala. But at the end of the day you have to pay as well to the management.
In order them to maintain you.
Exactly.
Yeah.
Kwa hiyo apart from you being in the management, cha kwanza kabisa ni lazima wewe na ile self control.
Oh, awareness, yeah.
Exactly. Ya kwamba mimi sasa hivi ni saa 12, kuna mteja fulani nilikubaliana naye saa fulani nataka kurekodi tangazo la show ambao nakuja kupiga. Hilo tangazo lazima liwe na creativity ili liende. Hiyo ni kazi yako wewe, sio kazi ya promoter ambaye amekupa show, kwa sababu yule tayari ameshakulipa. Kwa hiyo na wewe unatakiwa msaidiane kwenye kupromote show. Na most of wasanii wengi unakuta anapewa show kutengeneza tu lile tangazo la show, bro.
Utafikiri ajitengenezee yeye ile soko lake.
Umenikumbusha story moja, nimeparticipate kwenye event ambayo nilikuwa na coordinate 2021, kulikuwa kuna wasanii. Ukikumbuka ilikuwa inafanyika Moshi, na wewe ulikuwa ni mmoja wapo wa wale walio perform. Ilikuwa ni kwenye ground moja hivi
Shirika pale Shako.
karibu na stendi pale. Wale wasanii wote ni mimi nimefanya ile kazi.
Wow, that.
Umenielewa? Lakini kwenye upande wa kutengeneza tangazo la kupromote hiyo show, nilimpata msanii wa kiume dakika za jioni, Atasa, Atasa ndo pale.
What happened?
Tumenielewa? So what happened ni kwamba I don't know, ndo maana nataka kujua au tuliweke hili sawa kwamba ni msanii atambui thamani yake ama anakuwa anatambua thamani yake labda haitumii inavyotakiwa, kwa sababu assume ni show unaenda kufanya wewe, mashabiki zako wanakuja, umelipwa hela unaoitaka wewe, lakini hufanyi promotion.
Me, I think wanatumia jina because even me kuna kipindi niliandaa show. Kipindi ndo natafuta tafuta najitafuta. Kuna kipindi niliandaa show kama Onlook.
Hapo ulikuwa unaenda kama Nancy au ulikuwa unaenda kama nani? Ah, okay.
Yes.
Ah.
Kwa nikaandaa show. Kwa nilivyoandaa show watu wakalikuwa nyuma yangu wakaniambia kwamba ili show kidogo iangaliwe angaliwe na watu, jaribu kuapproach wasanii. Kwa ni kuna wasanii siwataji, nikawa approach vizuri, tukaelewana, wakasema kwamba we show up. No, you know that. Yona kanihakikishia kabisa will come there, don't worry. Nikasema sawa. Ally B was among the people ambao ni wa approach.
Ambao alikwambia tuta show up,
Yes, but he did. Ali show up. Ingawa ali show up, alichelewa.
alichelewa kwa thamani yake.
Yes.
Lakini nilikuja
No, alikuja, lakini sio ule muda ambao mimi tulipangiana.
Ah, sasa hapo ndo narudi.
But the good thing is he showed up. That's the only thing ambacho mimi nilikuwa nakiangalia. Ali show up, akaja akafanya kitu ambacho mimi tulikuwa tumeagree, akaondoka. Lakini wengine wote ambao mimi nilikuwa nimewafuata, they did not show up. Wakaja kuniambia tu sorry, kwa kuna vitu tunafanya, lakini kama they didn't take whatever I had serious. Sio, unanielewa? Okay. Yes. And iliniuma sana.
hii ni goli imekuuma. Maana hiyo sio, imagine mimi hata sikumbuki.
Alikulipa?
I did. Bisha.
Ulinipaga? Ah, samahani sana.
Ulimlipa
Zamani nilimlipa, it was 2017.
2017.
Yeah, but nilimlipa.
Mali
Ni muda mrefu, lakini bado ninayo kwa sababu ni ndo process ya maisha ambayo imefika mpaka leo najiita Onlook, ni kwa sababu siwezi kusahau nilipotoka.
imefika hii mpaka leo. Yeah, that's true, that's true.
Lakini alikuja na alikuwa na jina tayari, lakini alikuja
Na nikaamsha po.
na akaamsha popo when people are dancing nini wameenjoy.
Wameenjoy nini big time.
Sasa hatuhisi kwamba wasanii maybe kuna namna inabidi waoneshwe thamani zao, yani maybe kama msanii unaona ni mkubwa lakini hakuna thamani, kwa sababu kama tulichokuwa nakizungumza hapa before kwamba tunaangalia hata Tanzania sasa hivi, tunaona jinsi ambavyo makampuni yanainvest kwenye matangazo, yanainvest kwenye matangazo, I mean billboards, yanainvest kwenye matangazo ya audio, so umeelewa, yanainvest kwenye partnership, being ambassador, influencer na vitu kama hivyo. Lakini ukitazama kwa Tanzania unaona kama kuna uchache wa matangazo, billboards, radio na vitu kama vile,
Yeah.
Yeah,
kwamba inabidi sasa tuanze kuwa brand wasanii kutokana na ile brand wanaoitengeneza wao kwamba haifai ama hawaitumii inavyotakiwa. Okay, so maybe kutokee expert ambaye anaweza akafanya moja mbili tatu
nafikiri kwanza ni mameneja sijui au management zipewe semina au na wasanii pia wapewe semina.
I think wote wapewe seminar.
Nafikiri wote wapewe semina, lakini kipaumbele ni wasanii kwa sababu muda ndo kitu muhimu na discipline.
Yes.
Ukiwa una discipline kwenye kila kitu bro, niamini mimi, wewe tobo lako liko mbali. Hauwezi kufanikiwa kama hauna discipline. Mimi hapa nilichelewaga sana kufanikiwa kwa sababu nilikuwaga sina discipline.
Kwa nini ulikuwa una discipline?
Nafikiri ni utoto, kutokutaka kukubali ya kwamba yo nigga unachoma hapa, hem jaribu kurekebisha hili na hili na hili. Kuna mabosi zangu fulani nikakaa nao chini kwa sababu walikuwa wananipenda, wakaona udogo huyu, hem tumtoe huku mtaroni. Wakaniweka rodi, wakaniambia kuna 1 2 3 4 5. Niliambiwa ile nililia, ngoja ninywe maji.
kwa sababu ya discipline ambayo watu wengi sana
Walikuwa wanatamani mimi hapa nione kwenye level fulani, lakini singeweza kufika kwa ile discipline ambayo mimi nilikuwa nayo.
tabia mbaya ambayo nilikuwa nayo.
Yeah.
You understand? So akanishape mimi. Nashukuru sana. Sasa hivi wamekuwa tu matajiri sana, siwezi
Kwa sasa hivi una tabia nzuri.
Namshukuru Mungu kwa kweli, alhamdulillah. Mpaka na mke nimeoa.
Basi mke wako ndo kakushape.
Shoga. Masimba actually ni mmoja wapo, kwa sababu unajua utamu unarahisisha mambo.
Yeah.
Kwa kuna vitu vimerahisika kwa sababu ya
Utamu wa Mama Simba. Yeah.
Mama Simba lazima apewe pongezi.
Kwa kweli.
Kwa sababu inaonekana kweli ulikuwa na tabia mbaya.
Kwa nini?
Sina kujua.
Najulia wapi? Afu Nancy bwana.
anakujua, na of course amesema kuna kitu atakukumbusha kwa sababu
Na nishamkumbusha.
Ndio hicho.
nishamkumbusha, ndio hicho kwamba cha 2017.
Ila mimi nilipokuwa namjua Ally B alikuwa anakunywa kinoma. Kile kipindi alikuwa na tabia mbaya. Ah, noma sana. Kwanza alikuwa anywi. Sijui jini gani likamuingia akaanza kunywa. Ndio maana nikasema Mama Simba pia amechangia. Sasa hivi ana respect.
Niliachwa kile kipindi nilikuwa nimeachwa, kwa kuwa na stress.
Mama Simba alikaa pembeni kidogo.
Hadi watu wakawa wananiambia, si hali siku hizi kama mlevi. Du.
Alikuwa kweli.
Hiyo picha mbaya sana hiyo.
Yeah.
Hiyo picha mbaya sana. Lakini mimi nilikuwa sijijui kama ni mlevi, nilikuwa na kunywa zangu ni rewe. Ni enjoy.
Na hapo tayari
Sasa mimi nataka kuenjoy, mnanipangiaje?
sasa, na hapo ulikuwa tayari umeshaanza kukaa kwenye discipline ama ilikuwa ndo kwenye kujitafuta?
Hapo tayari nilikuwa nimeshaka kwenye discipline kaka, nilichanganywa tu ni mapenzi yataniua.
Au ndo yale mambo hadi ya mabango?
Yeah. Hapana kaka, hiyo ni zamani. Sema basi tu kwa sababu unajua kila kwenye maisha ni hatua. Kuna hatua moja huwezi kujifunza kitu kama hujakipitia, na ndio maana tunashauriwa tuende shule. Sometimes kwenda shule sio kwenda kuongea Kiingereza tu. Kuna vitu utajifunza hata kupitia wanafunzi wenzako ambavyo vitaweza kusaidia kwenye maisha ya kila siku.
Yeah.
Kwamba kwa kutazama mifano, kwa kutazama watu.
Kwa mimi nilichokipitia ndio kimenifunza huyo Asumani ambaye yupo sasa hivi. Mimi mwanangu sinaga addiction ya pombe kabisa. Toka hicho kipindi ambacho nasema, lakini mimi addiction eti mimi natoka zangu nyumbani naenda baa kwenda kunywa, hiyo mimi sinaga.
Sasa umesema moja kati ya kitu ambacho umenifanya mimi ni recall na nisema nitakukumbusha kwa kusema kwamba discipline. So mimi honestly, mimi nilikuwa ni mdogo sana, lakini nilikuwa ninaona wewe ni moja kati ya watu wenye discipline kubwa sana. Kwa sababu nikukumbushe, najua hii huwezi kukumbuka. Ilikuwa 2012, mimi nimetoka zangu na mitikasi ya shule, nimetoka zangu Nairobi, nimekuja hapa nafanya intern DTV. Shout out to Ford, shout out to Bravo. Najua nawakumbuka hao.
Yeah.
Sasa siku mimi nimekaa pale kama na wiki hivi, nimemaliza kufanya na VJ Penny. Jana pia nilikuwa nimemtumia message.
Yeah, afu leo nimekuwa naye leo before sijaja.
Sasa so nimemaliza pale kufanya show ile, ilikuwa ni Friday, if it's not, ilikuwa ni Ijumaa.
Kwa ni Ijumaa.
Nimemaliza pale, unaondoka umebeba zile deck zile, mashine zile.
Mashine.
Mimi nimekaa na Chris kama unamkumbuka pale nje. Ford anaondoka pale, ukauliza, "Wewe Chali, vipi uondoki?" Nikasema mimi nipo leo sikeshi. Akasema, wewe utakuwa unataka kwenda Billicanas kutafuta malaya wewe. Hiyo ni kauli ambayo I do remember. Then after that tukawa tunakutana pale, lakini nilikuwa naenda Maisha Club, nilikuwa nakuona. Moja kati kitu tunachosema, wewe ulikuwa ni DJ ambao unapiga mwanzo, alafu kuna DJ mwingine alikuwa anakuja baadaye ndo kama DJ Superstar. So umenielewa? Lakini yule DJ Superstar mimi ndo nilikuwa namuona kama ana attitude, wewe uko humble. Alafu leo hii tunavyozungumza, wewe ambaye uko, mimi nakuona uko humble, yeye ambaye namuona ana attitude, I'm sorry to say this, simuoni kama yuko pale ambapo wewe upo. Lakini wewe ambaye ulikuwa uko nyuma, ulikuwa unapiga mbali mapema, ukimaliza set yako, utamaliza utakaa idle. Sikumbuki kama nilikuwa nakuona unakunywa.
Nilikuwa sinywa kipindi.
Umenielewa eh? So lakini nilikuwa nakuona umeshamaliza kupiga pale saa 7, saa 8 wanakuja kuja wasanii pale nini. Wewe umeshamaliza set zako, sa DJ Superstar ndo anaingia pale. I do remember that. So ukiniambia kwamba spirit, discipline na nini maybe na vitu kama hivyo kubadilika, but tukirudi kwenye topic, ama unataka kusema kitu?
Nataka kusema kitu.
Nakusikiliza.
Kipindi kile nilikuwa tayari nishanyooshwa.
Na mapenzi
Akina nilikuwa nishanyooshwa na akina mabosi zangu.
kina Majei.
Kina Majeye. Yani Mungu amjalie sana yule jamaa afya njema, kwa sababu katika mafanikio ambayo mimi hapa ninayo ameparticipate kwa mchango mkubwa sana. Japo walikuwa wananibaniaga, lakini kuna level fulani hivi ambayo Ameniweka kwa sababu kitu ambacho nilichokiamini unajua ni kipi? Sio kila mtu umpe upenyo, inabidi mtu mwingine atafute upenyo sehemu yake ili aweze kuwa baba wa familia.
Yeah.
Baba wa familia siku zote ni lazima utafute alternative ya kuhakikisha watoto wako wanakula kila siku, kwa sababu watoto wako hawana mtu mwingine yeyote anayemtegemea zaidi ya wewe.
Okay.
True.
Kwa hiyo yani kama kipato kinakuwa ni kigumu, yani mshua ataforce kadri awezavyo kuhakikisha watoto wanakula nyumbani. Kwa hiyo machali ambao mko home wanatakiwa mheshimu sana baba zenu. Najua mapenzi mnayo kwa mama zenu nini kinyamwezi, lakini bila washua, kwa sababu wewe mwenyewe utakuja kuwa mshua.
Haijalishi.
Yeah.
Kama wewe mwenyewe unajiamini utakuja kuwa mshua, lazima uwe na discipline na baba yako sana, kwa sababu bila yeye hata usingekuwepo hapa Rasta.
True.
Kwa hiyo mwanangu, kuna kipindi fulani nilikuwa najiona natoka mchezoni, lakini namshukuru Mungu niliweza kujibalance, kutokujishughulisha, kutokujishirikisha na magrupu yoyote ambayo yatanitoa kwenye mstari.
Yaani ulijitafuta wewe na ubongo wako kujitafuta sehemu ambayo unaweza kukaa sehemu pasipo kuwa kwenye sehemu ambayo sio sahihi.
Exactly, kwa sababu mimi nilikuwa sinywi pombe, situmii kilevi chochote, so mtu wa totozi, so nini. Kwa mimi mara nyingi maisha yangu yalikuwa ni mwenyewe mwenyewe. Na hayo maisha kuwa mwenyewe mwenyewe kiasi kwamba mimi hapa hata kwenda hotelini nilikuwa sina kula, napika nyumbani, kila kitu nafanya nyumbani. Kwa mimi nilikuwa tayari nimeshajitengenezea picha ya kwamba mimi nitakuja kuwa kama babangu, kwa sababu babangu alinilelea kwenye misingi ambayo sijai kumuona rafiki amekuja kwetu,
Okay.
rafiki yake babangu.
Yaani ilikuwa ni nyinyi familia familia.
Lakini nimeshtuka kwa sababu ile nyumba yetu ilikuwa ni mbaya. Babangu alikuwa aibu. Unafikiri maniga?
Okay.
Ile nyumba kaka mimi mwenyewe sasa hivi ni si mwanangu, mimi wanangu ambao kuna wengine nimekuwa nao shule hawajui mimi nakaa wapi.
Moshi pale.
Kwa sababu pale kumpeleka mtu kaka ilikuwa ni aibu. Lakini huwezi kuamini ile aibu ndo ambayo sasa hivi watoto wangu, katoto kangu kadogo kale kanaamka akajui kama mimi nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya udongo. Kuna muda napeleka wale watoto waende ki gangster, afu mama wao ananiambia wewe ndo babako alikuwa maskini, lakini hawa watoto babao sio maskini.
Baba hao.
Kwa hiyo tafadhali naomba usilete maisha yako ya kimaskini ukaya apply hapa.
Kwa sababu ni generation tofauti na vitu kama hivyo.
Kwa
Lakini ulikuwa unasema kitu?
umeona mambo ya incidents ya. Kwa hiyo ikija pale kwenye ile swala la kwamba ili wewe hapo uweze kufanikiwa, inaanzia discipline ya wewe, vision yako na ni nani unataka kuja kuwa. Ukishajua ni nani unataka kuja kuwa, ni lazima uheshimu yeyote anayekupa kazi, yeyote ambaye anahusika kwenye industry, kuwa kuna kameramani, kuwa kuna cleaner chooni. Hao ndo watu ambao wanaweza kufanya sasa ile ofisi yako ikaonekana safi na wewe ukaonekana.
Yeah, it's like being humble to people because you don't know who you're dealing with kwenye maisha and hujui nani atakuja kusaidia mbele. Kwa hiyo you need to be humble to watu wote. Usiangalie kwa sababu yuko hivi yuko. Yani usichague kwa sababu huyu sijui anafanya hichi. Ah, no, no, huyu sio klasi yangu. No, no. No, that's not cool. Kwa sababu nobody knows tomorrow.
Katika huo muda sasa kwa humble, hakikisha na unafanya kazi sana, unafanya kazi kwa bidii, unastiki kwenye malengo yako, ambao huo humbleness uendelee kuwepo, kwa sababu you cannot be humble alafu your deliverance is poor.
Okay.
Exactly.
Hauna effort yoyote ama hautengenezi energy ya kuonesha kile kitu ambacho wewe unakifanya.
Yeah.
Exactly. Sasa tutaki mambo mbumbu, wewe unamchekea kila mtu. Hapana.
No, no, it's not about kumchekea kila mtu. Being humble is not about laughing.
Nimekuelewa mimi, lakini nataka tu niirekebisha kwamba sawa wewe uwe humble, lakini hapo kazini uwe deliver.
Yeah.
Ufanye vitu kwa usahihi.
Yaani wewe ukifanya vitu kwa usahihi,
Yaani usifanye vitu ili mradi. Sasa na hivyo tukirudi as kwenye point ni kwamba as hata pia kwa wasanii kuna vitu inabidi ujitoe wewe mwenyewe kwanza.
yeah.
Yaani wewe as in individual ujitoe asilimia kubwa, then ndo vitu vingine vifate.
Kampuni simamie management.
Let's say watu wengine wafanye 1 2 3, wafanye hivyo na itokee.
Yeah.
Nancy, do you think tuna wasanii wengi ma professional ama ambao wanaitumia thamani yao inavyotakiwa?
Wanaweza kawepo.
Wanaweza wakawepo
Yeah. Because mi sijui kuhusu nini?
wasanii?
Wasanii wengi wa Bongo siwajui sana.
Yani hujui kuhusiana na hawajui wasanii.
Nawajua lakini sio wote.
Mbosso mjui.
Ah, achana na hizo Ndo nataka tuwataje ambao na
Mario Hao ambao unawajua hao tupe picha accordingly na your perspective.
We unaona?
I think wapo wasanii ambao ni wako professional, because katika watu 10 hawezi kosekana eti wote wakawa eti sio professional. Kuna watu ambao wako professional.
Na kuna wapo ambao unahisi wanapata nafasi lakini hawaitumii
Hawazitumii vizuri, yes. Wengi wao.
kabisa, wengi wao.
Ya, kwa mimi na kwa mtazamo wangu mimi kwamba wengi wao wanapata hizo chance lakini hawazitumii ipasavyo.
Kitu gani ambacho maybe kimewahi kukukata ukaona like, ah, I'm disappointed, maybe usimtaje, lakini ukaona like, ah, that thing was supposed to be like the way moja mbili tatu hivi na hivi, lakini it's not like that?
Okay. With me, I believe kwamba msanii ni mtu mkubwa, si ndio? Kwa sababu ana jina, watu wanamwangalia, ni kioo cha jamii. But hata kama ni kioo cha jamii, with me kama mimi Nancy, sipendi mtu, sijui niwekeje.
Iweke hivyo hivyo tu, hata usitake kuipimp wala nini.
Sipendi mtu anidharau. Wasanii wengi wa Tanzania, sijui niseme Dar es Salaam, I don't know, but wasanii wetu wengi wana hiyo kitu.
Ah, mimi mwenyewe mtu mfupi kama hivyo. Yaani
Kipackage
Umeona msanii wa kwanza kaisha ndharau.
hapana, sio hivyo yani. Vaa high heels muda wote. Mtu unakuja kakuka hapa chini hivi.
Aha.
Kaka, unaona we kaa kule. Kumbe ni mtu mzima hujui. Jaila.
Hayuko serious. Huyo hayuko serious, ishara na huyo Ally B. Afu yeye umeona kashaanza kuonyesha red flag hapa hapa.
kwamba hii sio sawa.
Sio sawa.
Kwa hiyo hii anatoka kwenye mstari wa kwamba haipasi kuwa hivyo.
No, kwa mimi siwezi kuongelea wengine kwa sababu sijawahi kuwa karibu na wengine, lakini nime experience hicho kitu.
Ume experience wapi kama hujawahi kuwa nao karibu?
Kwa watu ambao mimi yani kwa story ambayo mimi nilitoa mwanzoni. Si umeelewa kwamba nakuja kwako nini na nini. Yani
Sasa kwa nini uinclude wasanii wote?
no, sijasema wasanii wote, nimesema baadhi yao ambao mimi ambao siwezi kuwataja, ambao mimi niliwa approach.
Ambao unawafahamu.
Yani ni ile kwamba mtu anadharau. Yani what do you have? Why should I come to your app? And I was ready to pay them.
Place.
Just the way I paid you, I was ready to pay them. And I was not doing it for free because I know it's business. I was not ready to come eti, please do me a favor. No, I'm ready to pay you. And kuna wengine hadi nilishawapa advance, but they did not show up.
Do you think pia hapo hapo, do you think pia favor inaweza kuwa inaharibu kitu?
Yes. Yeah, because I mean, I believe kwamba wewe hiyo ni kazi yako. Mimi ninavyokuja kwako nini kutaka uje kwenye show yangu means utanipa wewe your price. Kwamba mimi ninavyotaka kuja kwenye show yako, I'll pay you this price. Ndo nilichofanya mimi na Ally B. Nimemfuata nikamwambia mimi na show yangu hivi na hivi, akamwambia mimi kwa sababu nakufahamu I'll do this price. Ananifahamu, but he did not do it for free.
Okay.
Yes. And I paid him. Ingawa tunafahamiana, lakini it's business. Na ndo hata wenyewe nilivyo approach, siku approach kwamba I need a favor. I was ready to pay them. And kuna wengine nilikuwa nishawapa hela nusu, but they did not show up. You understand that?
Okay.
Yeah, so mimi hata mimi next time nikiwa hata Mungu akinijalia like nikafika that level, kuna people ambao I cannot approach them because I know at the end of the day, yani I don't know. Yani siwezi tena kwa sababu
Yaani wewe level uliofika ndo hii hii.
ushindwe.
Kwamba
Ushindwe.
Fupi, yani unajua.
Shindwa. Achana na huyo.
okay.
Yeah.
And Ally B, we pia tuizungumze hii kwenye muziki, lakini tuizungumze pia kwenye maisha ya kawaida. Ally B, unapata favors kibao sana brother.
Nashukuru Mungu kwenye hilo kwa kweli.
Huu ni ukweli.
Na favors ambazo unazizipata, unakuta kuna ofisi fulani nimefika, ambayo ofisi nimekutana na mlinzi Asumani kazuia watoto wasiingize magari ndani.
Anaruhusiwa.
Mimi tu la kwangu laingia chubwi mpaka ndani.
Okay.
Nikifika ndani anampa taarifa mlinzi, anaifuata mlinzi. Kwa mimi hapa napita tu shwa shwa shwa, nimekutana na mkuu shwa shwa shwa, nimerudi kwenye gari shwa. Lakini sasa wanajua Asumani akifika anatupa panchi.
Okay.
Kwa mimi nikipita namtia panchi, namtia panchi, nikirudi hivi yani asante Asumani, Mungu akubariki,
Anafanya kazi.
Kwa unatoa hongo.
watoto wakale. So hongo. Unajua kutoa hongo ni wewe una kesi na unajijua kabisa.
Ah, no. No.
Hiyo ndo hongo. Wewe hujui maana ya hongo nini wewe?
No. No.
Labda let's say wewe, mimi sitoagi hongo, mimi natoa tip. Tip unajua maana yake ni nini?
But kwa nini hawazuii watu wengine kupitisha wakati unabidi ukae kwenye mstari?
Lakini wewe unaweza kuwa unapewa hongo.
Kwa sababu mimi ni Asumani, ni mfumo, yani mimi ni system.
Ah, hamna kitu kama hicho.
Kwamba
Sasa mimi ni system.
System ya wapi bwana?
so Ali unapata favors hizo za urahisi wa kufika sehemu, lakini I'm talking about wewe, Mama Simba yupo pale, I do respect shemeji na nini zile familia na lakini pia kuna favors ambazo nakutana nazo as in Ally B, watoto kama kina Nancy, namna gani ya
Yeah, for real, yeah.
Ashindwe.
Sasa Kwa sababu Nancy ni mfupi.
Ashindwe, mtaje mtu mwingine.
Favor ya Nancy ni sitaki kwa kweli. Tukimtoa maana unajua Nancy, yani mimi najua nawaza nini?
Achana na mimi.
Hicho hicho unachokiwaza, hebu tuambie.
Nancy ni waze sio?
Wewe ushindwe nakwambia.
Waza kwa sauti.
Okay, alright.
Achana na huyu.
Hataki niseme.
Waza kwa sauti. Waza, wewe waza kwa sauti. Sasa si ni mawazo yako?
Hamna cha mawazo.
Si ni mawazo.
Sue.
Achana naye Nancy bara. Wewe
Sasa hizo favors unazopata au unaweza kukutana nazo.
I'll sue you.
sasa mimi mfano nakupa. Yaani favor hizo nazipata sana. Lakini kuna maisha ambayo niliyaona wanangu. Mimi nina picha ya ma DJ wa zamani ambao walikufaga na ukimwi kwa favor hizi hizi za mabaa. Sasa mimi ndo maana mimi hapa naoaga mapema. Na hamna kitu kizuri kama kuwekana wazi, unajua. Sometimes sisi wanaume ambao ni maarufu, kuna favor fulani tunapata kwa mboga fulani, lakini kila mboga ina nia yake.
Okay.
Kila mboga lina jini lake. Mimi na standard zangu, ambao standard zangu tayari nishaiaminisha kwa Mama Simba. Mpaka itokee nimemchiti Mama Simba, ujue hiyo mboga Mama Simba mwenyewe akiiona hivi anasema, Asumani wangu, achana na huyu dada.
Okay.
Sijui umenielewa. Lakini sasa kuna maniga wananiangusha. Nyumbani ana mboga gani? Alafu anaenda kuwasha mboga mbovu. Sasa unamuuliza, afu una muda unamwambia vipi kaka imekuwaje? Sitaki ushauri. Sitaki ushauri.
Sasa nini kimetokea?
Unajiuliza sasa hivyo, lakini sasa mwisho wa siku kwa sababu mimi tayari najitambua nina familia na nini, najiengua kidogo kwenye hizo favor za aina hiyo. Favor nyingi ambazo mimi nazipa priority ni zile ambazo unakuta wananitunza pale. Wakishanitunza pale na mimi najitahidi kutoa favor tena kwa mabouncer, wahudumu, yani wale watu ambao wameparticipate ule mchongo.
Sound engineer ni
Natoa punch kwa wanangu kidogo, hiyo inanisaidia hata recommendation next time zinakuwa kwa wingi, kwa sababu unakuta wafanyakazi ndio wanaulizwa, bwana DJ gani sasa hivi turudishe Asumani, kumbe wanajua tu kuna ukoto.
Yeah.
tutapata.
Hiyo ndio inachotakiwa kwenye kazi za kila siku. That's how we move.
Lakini Nancy, we kwa upande wako we ni hivyo kama hivyo, una own gym. Gym yako of course ina equipment nzuri, wanakuja watu tofauti tofauti na vitu kama vile. Najua unaweza kuwa na misingi yako ambayo unaiweka na vitu vingi kama hivyo. Wasanii wanapenda sana kuwatumia watu for free. Najua zile kuna namna wasanii wanapenda sana kutumia ama kutaka kupata vitu kirahisi kutoka kwa watu rahisi.
Yeah.
Umenielewa? As in, wewe unaitazamaga hiyo pia as in terms of favor ama unaikataa na kuweka misingi yako?
No, because me, I don't like favors. I prefer paying you. Kwa sababu I believe kwamba favors baadaye huko zinakujaga kuleta yani, yeah.
Sintopa. Yeah.
So me, I believe kwamba I need to pay you. Kwa sababu mimi unakuja kwenye kazi yangu. Si umenielewa? Wewe pia una kazi yako. So with me, I am ready. Hata kama sina hiyo amount ambayo unaitaka. Yani nitakulipa. Nitakwambia tu okay fine, nitatafuta hata mtu mwingine ambaye I can afford. But I don't believe in favors.
Lakini kuna wengine wanakuja wana lengo jingine kabisa kwamba mtu kama Ally B anakuja anataka nikafanye mazoezi pale, lakini ndo
As
Nitampigia promotion.
for free.
nitampigia promotion, lakini pia kuna target yangu ambayo pia maybe muhusika mkubwa nataka nipita naye amna amna kushoto kulia, unajua zile mtoto mzuri kwao, vitu kama vile haupati hizo nanili sana.
Wanasemaga hivyo hivyo? No, no.
Mtu anakuja ana lengo lake.
Sema ukweli.
No.
Sasa no.
Okay, napata.
Okay.
Mimi nilikuwa nataka nikwambie huu ufupi ndio shida, kumbe wapo.
Okay. Because I'm a woman, eh?
Yeah.
Lakini mbona ulikuwa unakataa Nancy?
Napata hizo favors. Ah, ah, tulia.
Mimi nilikuwa unajua mimi nina mama mmoja yuko pale Mwanza aitwa Mama Nachangwa.
Tulia.
Yaani in case ingekuwa hiyo shida ipo, mimi ningeongea na Mama Nachangwa akubrashe shoga yangu.
Napata kwa sababu mimi ni mwanamke. But I'm a wife, I'm a mom, so no. No, no, yeah.
Yeah. No.
So my focus iko sehemu nyingine kabisa because I have a family.
Okay.
Yeah, that I respect so much. Kwa hiyo kuna vitu vingine I need to respect myself too.
Okay.
It's not about them, lakini it's about me. Kwa sababu mimi nikichafuka mimi wanachafuka wenyewe.
Okay.
Kweli.
I need to be very careful.
Okay.
Da, I'm so proud of you. Yaani hiyo umejibu in very positive. Unajua sometimes mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Huwa sisi tunabugigi sana kwenye kujielezea na kuto kutambua nafasi ya mtu ambaye anakuweka mjini. Unajikuta unafanya vitu vya kifua, for the end of the day
Yule mtu ambaye yuko behind anakuwa disappointed.
Anakutupa, afu akishakuwa vile, ila Nancy usijali, sisi tu.
Yes. Whoa. Wewe mwenyewe hapo Mama Simba unamwogopa. Umeona mambo ya bad influence.
Lakini Ally B, safari ya Marekani ile hamna.
Sasa akati niko Marekani, kuna jamaa mmoja
Alafu uone na detect kama wewe, kwa sababu unamjua na mimi namjua, na detect kama ni ukweli ni uongo.
sisi tusikie na Nancy atasemaje. Kuna jamaa mmoja nilikutana naye, cha kwanza kabisa akaniambia, "Ally bana, mboga za huku bana, 1 2 3 4 5." Nikamwambia, "Kaka, mimi huku nimekuja kufanya kazi, sijaja kufanya kitu kingine chochote kile." Kwa sababu gani? Mimi ni ule mtu ambaye naishi kwa target na sitaki kutoka mchezoni. Wasichana wengi wa Marekani wana 1 2 3. Kwa hiyo mwanangu, unachotakiwa kufanya, you need to be very careful. Baada ya yule jamaa kunipa ile scenario, nikajua mimi ni jinsi gani naweza kuepuka hivyo vitu. Kwa hiyo lakini apart from mimi kuepuka, kwa sababu mimi namwekaga mke wangu first priority, huwa namfikiria Mama Simba. Je, Mama Simba nimpe mtu utamu wake? Ah, mi sitaki bwana, naona sitaki kesi na mke wangu. Kwa hiyo mimi siwezi
But I think it's not about utamu tu. I think huyu Ally B, I'm proud of him kwa sababu toka nimjue sijai kusikia anaongea hivyo. But with me, kwa jinsi nilivyoona, anamrespect sana mke wake.
Lakini ile bango lilitafuta nini?
Big time.
Kwa sababu ile ilikuwa ni kesi kubwa sana unajua.
kweli kaka, na ile kesi
Wewe unahisi ile kesi ilikuwa ni nini?
Ya nini?
Kwa ambao mpaka aliweka bango Mama Simba inakuwa nini?
Wewe ulifanya nini kwanza?
ile kesi ilishatatuliwa.
Haijakaa kwenye mstari.
Ilishatatuliwa, ndio maana Mama Simba yuko nyumbani kaka.
But
Yaani unajua tukishapata utatuzi tunaachana na hiyo vita.
I believe you won't do it again.
Actually, yeah, of course, kwa sababu unajua ile scenario ilitokea kweli na shida nilikuwa niko vitu.
Kwa vitu ndo visingiziwe.
Yaani vitu ndo visingizio. Kwa sababu gani? Unajua sometimes mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Kuna siku moja nililalaga kwenye gari, nimetoka kupiga show kwenye yacht, alafu nikapiga show sehemu nyingine, alafu nikapiga show sehemu nyingine siku moja. Siku moja. Sasa hiyo muda nasubiri payment, nimekaa kwenye gari kaka, na hizo siku kama tatu hapo nilikuwa nalala masaa machache machache.
Usingizi una deni yani, lazima ulipe.
Kwa hiyo hiyo siku nimekaa nasubiri hela, nikapitiwa na usingizi kwenye gari, gari la waka, nimelilock kwa sababu gari yangu inajilock automatic. Nilivyojilock kaka, yule jamaa ananiambia alikuja kugonga kioo akachoka. Imagine ile asubuhi nimeshtuka kama kwenye saa 2 hivi, jua kali. Nimeshtuka hivi maana nimelala usiku. Asubuhi kitu cha kwanza tu nilivyoshtuka hivi nikamkumbuka Mama Simba.
Simu.
Nikasema oh my God. Oh my God. Hakuna mtu yoyote anaweza kuelewa hiyo scenario.
Okay.
Ni wewe tu na nafsi yako. Lakini Mr. George ndo alikuwa anagonga. Kwa hiyo mimi hapa akaachia maagizo wale walinzi, muangalieni Asumani pale. Huwezi kuamini mtu ambaye alikuwa ananielewa ni walinzi. Nitamuita Mama Simba aje awaulize wale walinzi.
Hawezi kuelewa.
Kwa hiyo hiyo scenario mimi ndo nilikuwa napambana nayo, lakini alinielewa. Alinielewa. Unajua sababu gani? Wanawake wameumbwa ni watu wa kusamehe ila wasahau.
Story imeeditiwa
Ameedit hiyo.
Story imeeditiwa na sisi tunaelewa kwa sababu una edit na kwa sababu unalinda, na sisi tunaheshimu kwamba kuna mpaka.
Sio karudi kuletea matatizo bure akaanza huko. Si nyumbani.
Tufunge kipindi.
Yo, this is Somewhere Katikati bana, tumekuwa na Ally B, tumekuwa na Nancy, na of course tumezungumza vitu tofauti tofauti pia. Na of course I'm proud kuwa nao wa karibu kwa sababu ni watu wa karibu na kila mtu ana vitu vyake anafanya, amechukua muda wake, amekuja hapa, tumezungumza Somewhere Katikati, Mgenge, Ally B na Nancy ni moja kati ya kitu kikubwa zaidi ambacho siku ya leo tumezungumza. But so far I'm proud kukuona bro na mafanikio makubwa sana. That's the thing. I'm proud kuona we ni icon wa ma DJ, naweza nikasema hivyo. Of course I'm proud kumuona Nancy, mwanamke ambaye amethubutu kuwa na gym ambayo of course at first ilikuwa iko branded na ina status yake na heshima yake. So hata mtu unayemuona anaenda kufanya mazoezi, like unaona kabisa like okay, ni kitu ambacho kimetengenezwa na mwanamke na wanawake wanafuata sasa hivi wanaume. So I'm proud of you kuona unafanya misha kama and keep going, kwa sababu ni kitu kikubwa sana so far.
Yeah, I know.
Sasa hivi naona wanawake wengi sana wanaenda gym nini na nini, jua zile
Gym, yeah.
Sema Nancy, hongera.
mwenyewe.
Hongera kwa sababu toka nakujua, toka namjua Nancy, sio yule mwanamke ambaye ana speed
Siku zote wana speed.
yani ya mafanikio, kwa sababu mpaka alishadiriki mimi kunilipa. Alafu kipindi ananilipa ni mwaka 2017 bro. It's been a long time.
Yeah.
Na mpaka leo yupo hivi. Lakini hajarefuka. Miaka zaidi ya 8 sijui 9.
Lakini mafanikio ni kitu kizuri zaidi.
Yamerefuka.
Yeah.
Na ndio maana nikakwambiaje kaka, stick on your lane. Keep the fire burning. Hakikisha moto wako haupoi. Kwa sababu gani? Mimi aisha nitabiriaga huyu ni upepo, hii miruzi itaisha. Ikitoka nasemaje atafanya nini? Ikitoka Asumani, ikitoka miruzi sasa wakawa sasa hawajui ikitoka ipi kwa sababu viko vi.
Viko vingi.
So to prove them wrong, wasipokuwetu watu kama hao hauwezi kukua mkubwa hata siku moja. So haters, I love you guys.
Waendelee kukutazama
Bila wao mi siwezi kutoboa, na bila wao hatuwezi kufikia malengo. Kwa hiyo wale watu ambao hawakupendi ndio wa muhimu zaidi kuliko wanakupenda, kwa sababu wao wanaokupenda ushamalizana nao.
Yeah.
Inabidi tuwaaminishe hao wengine wapya ili tuweze kwenda mbele zaidi.
Exactly.
bana. Yes, and kumalizia, brother Nancy ana gym hapa.
Yeah.
As unajua kuna ma gym trainer sasa hivi, unajua like gym trainer hana mwili huo, lakini anamtrain mtoto mkali nini, kuna some position the way ambavyo anamtrain unaiona kabisa okay, sawa, wewe unaenda gym na vitu kama vile. Mama Simba yule pale na mwili wake, Mama Simba
Na kuna muda na kuna sana naona na kitambi. Lakini nimemfundisha mazoezi.
unamruhusu kwenda gym?
Hapana.
Awe na trainer,
Nimemfundisha mimi mwenyewe tu ndo train. Yaani unajua nikwambie kitu kimoja ambacho mimi nakiheshimu. Mama Simba huwa ni mtu wa kujistiri sana. Apendi mambo ya majimjim. Yeye anachokitaka ni kuona anafanya sana diet. Lakini siku akitaka kwenda gym nitamfikiria kwa kweli.
unamruhusu aenda gym?
Hapana.
Kwa wale kina nani trainer na nani trainer gym kwa gym.
Hata kama kuna trainer wa kike.
Aendi.
Trainer wa kike.
Aendi unajua sababu gani? Na sababu zangu binafsi.
Okay.
Anakutana na vijana kule.
Afu kuna watoto unakuta watu wanafanya mazoezi unaruka ruka muda mrefu. Wewe ukiruka mara tatu tu hoi. Sasa una anamuimagine wewe uzurie jaila.
Okay.
Hapana. Mbona kila mtu ana perspective yake.
Yeah.
Mimi kidogo I'm different kwa sababu mimi mwenyewe sio mtu wa gym sana. Kwa hiyo nikikaa tu na mke wangu nyumbani basi inatosha.
Nancy, gym yako ilikuwa ina deal na wanawake tu. Na baadaye ukaja kuibadilisha, sasa hivi ina deal na watu wote so far. Like, kwa nini umetoka kwenye lengo ama imekuwaje kwaje mpaka kuamua kuflip up?
Okay, because at first niliamini kwamba nikiweka gym ya wanawake nitawapa chance wanawake wengine ambao walikuwa hawaruhusiwi kwenda gym, kwa sababu gym nyingi zinakuwa mixture kama ulivyosema kwamba matrainer, unakuta trainer six pack nini na nini, kwa vishawishi ni vingi. So with me I believed kwamba nikiweka gym ya wanawake tupu, wanawake watakuwa free, watakuja, atajisikia anachokivaa, yani it's gonna be free, umeona, yani mtu atakuwa anajisikia kama yuko nyumbani. But then since nifungue gym, sasa hivi like I have 2 years now, ukiisha huu mwaka I have 2 years, but then hakuna faida. Why? Because wanawake wengi sio watu wa mazoezi, ni wachache sana ambao wana ile passion ya mazoezi. Mwingine anakuja anakwambia mimi nataka nipungue tu tumbo, which it is very impossible, huwezi kupungua tumbo, umeelewa?
Haiwezekani.
Mwingine analipia kabisa mwezi mmoja, anafanya one week, the second week gone. Ukimpigia simu anaanza, unajua sijui nini, yani a lot of excuses. Kwa hiyo na mimi
Yaani kwenye gym mimi naomba tu nikufupishie. Unajua hizi gym ambazo zimechanganyika hizi, unakuta wanaolipa gym ni wale wale ambao wako gym.
Lakini ndio hii pia uliona ile, is it South Africa if I'm not mistaken, maybe it's out of Africa.
Ile club ambayo ilifunguliwa ni ya wanawake tu. Is it Africa or somewhere Dubai? Ilifungwa kwa sababu ilikuwa dedicated ama special kwa ajili ya wanawake. Lakini at the end of the day wanawake hawakuwa wanaenda pale kwa sababu ya kuspend na hawakuwa ni spenders.
Exactly.
Yani ilikuwa ni kwamba klabu inaenda, wanawake hawanunui vinywaji.
Vinywaji. Kwa sababu yeah.
Watu wanaenda pale hamna watu.
Sasa wewe
Umeelewa? So at the end of the day ikafungwa kwa sababu spenders ni wanaume na wanaspend kwa sababu ya wanawake.
Yeah, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilivyotangaza tu mixture. Wanaume wamejitokeza, walipa miezi 3, 6, yani wonders.
Yeah.
Yeah, so for now yeah, I'm doing good.
you're doing good.
Yani ni muda mrefu sana sijapata hiyo nani lile kwamba kujiambia kwamba like okay, my gym is moving, you know?
Na sasa hivi
But now since nilivyosema kwamba ni wanawake na wanaume, I mean like wanawake na wanaume, I can see changes, like vitu vinaenda. Siwatengi wanawake, but then nilitoa, yani nilijiweka kule, lakini naona kama hawana faida and mimi ni biashara, kwa hiyo I cannot just stick na sehemu ambayo unaona kabisa like I'm not getting anything.
hana faida.
So you agree.
Uli promote vizuri.
Yes, and watu ambao ndo my main promoters ni our Mountainline, and they're very good. Yeah.
Maana unajua hamna motisha, hamna motivation.
Yes.
Unajua kuna mkaka fulani. Afu huko sipati zinazidi huko. Maana unajua ukiwa kuna unapiga hivi chuma kwenye afu mboga ikakucheki tu hivyo. Ameniangalia. Kumbe zile ambazo wamekuangalia ndo zinasogea ni mafi.
Yeah. Kwa hiyo sio kila muda.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kwa kina miss gym kwako.
Yes, yani sio kila muda it's about the money.
Na wewe ulikuwa unatamani siku moja hata kama kuna mkaka.
Wewe unajua mimi nimeanza mazoezi muda gani? You can see changes kwenye mwili wangu. Ndio?
Kwa nini hukumweka trainer mwanaume?
Wapi hapo? Alikuwepo. Kwa nini kwanza niweke trainer mwanaume wakati gym ya wanawake?
Sasa sometimes matrainer wanaume wana mazoezi magumu na wana massage.
Sasa wewe unaweza.
Yaani wale mbwa.
Lakini pia ndo inatengeneza mazingira mabaya ya wanawake.
Wewe unaweza. Mfano mimi nimeweka trainer wa kiume. Wewe unamleta Mama Simba. Do you think utamruhusu Mama Simba afanye pale?
Nitamwangalia yule trainer. Nikishamwangalia namwambia we njoo.
No, you see?
Unanijua?
So hata mimi pia sikutaka hiyo.
Kwamba hauruhusiwi kumshika.
Yes. No, with me sikutaka hiyo chance. Kwa nini wape trainer wa kiume wakati kuna trainer wa kike ambao hawajulikani nani wazuri? Kwa hiyo nilikuwa nataka iwe kama ni watu wanawake, it's a woman.
Hapana, sasa wewe kwa sababu ulikuwa unafanya biashara. Unajua sometimes bana, hawa matrainer wanapataga nafasi sana ya kutembea hata kwenye majumba watu kwa sababu ya trust.
Wanawake.
Umeshanifahamu?
Wanaume.
Kwa hiyo kungekuwa na trainer mmoja mwanaume, Mwarabu Mwarabu. Hawa majeshi watu wangeja.
No.
Lakini sasa hapo ndio ingekuwa pia picha mbaya ambayo ingetokea huyo trainer angekuwa na trainer.
Haonekani huyo popote.
Lakini sasa familia upande wa pili wanawake hao ingeleta shida.
Sasa ngoja nikwambie. Oh, Mama Simba anakuja nyumbani kwako, nyumbani anarudi, katoka gym hapo. Anakuja pale anaanza, kuna trainer pale leo nimeletewa. Kesho ungemwambia asije gym.
Aji.
Kwanza ungenipigia simu, kumbe kuna trainer wa kiume. You see? Kwa mimi tayari nakuwa najaribia kwa watu kwamba kumbe pale trainer wa kiume ile anamficha, anaweta trainer kiume, wanawake zetu wakifika pale ndo trainer anajitokeza.
Kama kitu fulani, goli fulani.
Sema mchongo kama una make sense hivi.
Yes.
Sema ah.
Kama biashara fulani hivi.
Au wewe mfano let's say champion, yeah?
Haijakaa sawa.
Unafanya mazoezi champion. Unaweza kwenda pale na Mama Simba, wewe uko unafanya huku, yeye anafanya huku. Pale kuna matrainer wengi. Vyuma, six pack. Wakifanya papa papa vinaenda. Wewe utaruhusu, ndio you are uko pale gym. Je, utaruhusu Mama Simba trainiwe na trainer kati ya wale ambao unawajua wewe pale gym?
Alafu kuna muda unakuta anamwambia huu mguu umeweka vibaya. Alafu walete we.
Do you think lakini pia na Mama Simba anaweza kukubali kwamba wewe kuwa trained na trainer mwanamke?
Mimi hapa unajua sisi wanaume wote kwanza peponi.
Hatuna dhambi.
Tuna mambo ya kipuuzi.
Hey.
Kwa hiyo mimi hapa binafsi najiongelea mimi. Usicheke kaka. Kitu cha ajabu. Mfano mimi sasa hivi niletee trainer wa kike, nitamwangalia ujuzi wake na the way anavyoni train. Na baada ya hapo nikiona matokeo nitastick naye.
But wewe ndio utaona matokeo. I don't think Mama Simba anaangalia matokeo.
Sasa Mama Simba yeye anachokiangalia unajua kwangu ni nini? Mume wangu performance iko proper, alalamiki vichomi. Yani you understand what I'm talking about?
Yeah.
Mm-hmm. So yeye anachokitaka tu ni kupata. Sisi wanaume huwa mara nyingi hatuna tamaa za kipuuzi puuzi. Labda wanaume unaowajua wewe sasa waelezee.
No, okay, let's say Uko pale, mi ndo trainer wako sasa, imagine. Mi ndo trainer wako wa kike.
Imagine.
Ehe, alafu nakushikashika hapa sijui hapa panauma. Na mimi nakufanya fanyia vimassage hapo, Mama Simba kakaa pale pembeni. Do you think she'll be okay with it?
Actually, unajua mwanangu, nisikize nikwambie.
Because hizo lazima.
Kuna ushikwaji na ushikaji. You understand? Ukiwa kuna muda sisi wanaume wenyewe tunanyooshana gym. Lakini unaona kabisa hii kweli mgongo huu jamaa unamuuma.
Hii haijakaa sawa.
Hai. Sasa wewe mwanamke ni tofauti na mwanaume kwa sababu nyie mko smooth, ni walaini. Zewe unavonibinya wewe na anavonibinya Aristo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo automatically Mama Simba akikuangalia atakupiga jicho moja ambayo inabidi wewe ukaze mikono hii.
Kwa sababu unakuwa unajua pale kinachotokea baadaye kinaweza kuwa ni tatizo.
Kwa sababu Mama Simba anaweza kwenda nayo barber shop. Naoshwa kichwa na wale wadada za uso.
Unafanyia na zile massage. Kwanza kule kwenye kuosha kichwa unakuwa unaingizwa kwenye private room. Aingii na wewe?
Kwenye hizo za private room siendi na Mama Simba kwa sababu zile private room sisi wanaume huwa mara nyingi sana tunapenda sana kuwa protect nyi wake zetu, na ndio maana hizo sehemu ambazo zina private hatuendi, wanaoenda ni wachache.
Why?
Lakini sisi ambao tuko kwenye ndoa zetu mara nyingi sana unakuta sisi wanaume ambao tuko kwenye ndoa zetu tunaenda zile barber shop ambayo kila kitu kipo hapo, yani
Okay.
Wazi wazi.
wazi wazi, yani pap unaoshwa pale kichwa pap, unatoka hapa unakatwa miguu hapa wazi wazi.
Unafanyiwa massage.
Vile vyumba vya ndani vinakuwa
Ni mara chache sana.
Sorry. Kuna siku niliingia kule.
Kilichotokea
Kaka. Nikasema.
yani mpaka umeivuta kabisa, unaiimagine.
Kaka, nikasema hasa min fadhili Rabbi, nitaenda kumhadisia Mama Simba. Sijui nikasahauje mpaka leo.
Lakini hopefully anaiona hapa.
Yeah.
Chikipande mkate wazee. Choma.
Kwamba ndio kilichotokea.
Kwa sababu kuna mshipa niliguswa. Nikawa sasa sijui mimi au wale wadada wana technique wale.
But with me I believe kwamba kwa mimi siwezi kubali namwona mwanaume wangu eti ana trainer wa kike. Sio sababu mimi ni trainer wako. Nitajifunza mazoezi kwenye YouTube.
You're not professional.
No, nitajifunza mazoezi kwenye YouTube because trust me, kama yeye hawezi kuniona mimi natrainiwa na mwanaume trainer, means I don't think kama yeye atakubali mimi.
Mungu ametupa sisi favor wanaume.
Hakuna kitu favor.
Yaani favor ambayo tumepewa sisi wanaume, ndio maana nyinyi mmepewa moyo wa kusamehe.
No way. Alafu
Ukisamehe maana yake ni nini? Makosa ya kwetu sisi. Unajua sisi ni kama watoto, tunalelewa na nyinyi. Na ndio maana mna. Kwa hiyo kuna muda unaona kabisa mimi Mama Simba je nimempita miaka 10, lakini kuna muda ananidindia pale home. Wiki sio fanya nini? Na namuogopa, na ndio maana hata nikiwa nimechelewa kurudi nyumbani na sasa hivi jamani kama mama yangu vile.
Unawaza jinsi ya kurudi.
yeah.
Kwa sababu umeshanielewa. Kwa hiyo sisi ni watu ndio maana sisi hapa wengi wetu tutaenda peponi. Tutaenda peponi kwa nini? Mnatusamehe.
Okay, naelewa tunawasamehe, lakini unaona unavyokuja gym ungeweza kufuata trainer wa kike pale, lakini why? Because you respect Mama Simba so much, ndo maana you don't need those drama.
You can't have that gym trainer
So kuna vi drama ambazo unaona kabisa hii nimejikatakia, yani kuna vidrama ambavyo vitatokea. So hata wewe mwenyewe unapokuja pale gym unaona, ah, mimi bora nitrainiwe bana Aristo au nitrainiwe sina Don. Why? It's not kwamba huwezi kupata trainer wa kike pale, you can. Au unaweza kutafuta trainer wa kike anakuja kutrain.
Yupo anaingiaga jioni.
Yes, but you know what? Unajiambia kabisa kwamba, ah, me I don't need, yes, for the respect ya mimi na mke wangu, I don't want haji.
for the respect.
Lazima ujue kwa sababu kutakuwa kuna complaints, eh?
Sema mimi kwa upande wangu, tukiweka utani pembeni. Mimi kwa kuna kipindi na trainiwa na trainer wa kike. Na sio mimi peke yangu. Tulikuwa washikaji kama sita hivi. Kuna gym moja hivi iko Oysterbay, Upanga. Hiyo gym tulikuwa tunaendaga Jumapili tu. Alafu tuko wana kama wanne hivi. Alafu
Ni nyinyi ndo mnaenda Jumapili.
hiyo trainer ni wa kike.
Okay.
Na mazoezi ambayo anatupa yule trainer, yani ni yule trainer ambaye ana matreni mambo bodybuilder. Mazoezi ambayo anatupa yule trainer tofauti ambayo tunapewa na trainer wetu wanaume huku. Kwa hiyo mimi hapa tukikaa kwenye professional inategemea tu wewe huyo mtu labda amekuja kukuapproach kwa njia gani.
Au the way ambavyo anakutrain how.
How? Yeah.
Exactly.
Yani kwamba huyu ananitrain as you see, hata temptations za mimi kama binadamu
Yeah, you.
Kwa sababu nataka kukupa mfano hai.
kuleta vitu vingine kama hivi.
Kwa mfano, ukienda kwenye vile vimasaji nilihadisiwa na mwana.
Okay. Tushaelewa, lakini tushaelewa.
Ukienda kwenye vile vimasaji, zile massages, wanakuuliza pale, you want soft, you want light or you want hard? Alafu wanakuuliza labda kuna sehemu yoyote kwenye mwili wako pana maumivu ambao wewe alikuleta hapa wewe.
Pana shida.
Sasa kulingana na majibu yako, mimi so mimi sasa ni rafiki
Wewe ulisemaje? Lakini sawa, rafiki yako alijibuje?
yangu
Ambaye wewe sasa ulisimuliwa na hiyo story unaijua na unaisimulia hapa sasa hivi.
rafiki yangu yeye akasema light hard kwa mbali na happy ending. Yeye mwanangu akasema hivyo yeye.
Yeah.
Lakini kilichotokea pale, yule jamaa wangu tukawa tunarudi pale kila siku, nikamwambia kaka,
Kwa mnarudi pale kila siku.
sasa ni mwanangu na akijaga huku mimi ndo namhost, kwa hiyo mimi ndo nampeleka.
Ukamwambia kaka? Ndio. Ndio.
Nikawa nikimpeleka pale, kuna siku moja akaniambia, ah, Mungu wangu, mimi sikuwa nataka kuluma hizi Apollo,
If you don't get it,
forget about it.
sawa bana.
Sawa na
Si tumemalizana hivyo brother. Mimi nakushukuru sana. Nancy, thanks for your time.
Thank you so much.
Shukrani sana, tukizungumza hapa hatuwezi kumaliza.
bless up. Hatuwezi kumaliza kweli, tumewapa ofa masaa yamezidi.
Yeah, somewhere katikati we are done for today. So leo tunazungumza, leo tumezungumza na tutaendelea kuzungumza hapa hapa. This is Mountainline. Somewhere Katikati, Mgenge, nilikuwa na Ally B, nilikuwa na Nancy. We are done.